بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، تمalizia mlango wa babu ma jaa fi sihr fika qawli ya Jabir. Qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, وقال جابر رضي الله تعالى عنه: الطواغيت مطاغوتي الكهان ni wapiga ramli, kana yanzilu alayhim ash-shayatinu, ambao wapiga ramli hawa walikuwa wakiteremkiwa na mashaitani, fi kulli hayyin wahidin, kila kijiji katika vijiji vya Kiarabu kulikuwa na kuhani mkubwa mmoja ambaye huyo ndio waziri wa mashaitani. Mashaitani hushuka kwake na kumpatia yale walioiba katika mbingu na walioiba katika wahi, kisha yule kuhani akadanganya mengine yake kama tulivyotangulia kutaja. Na tawaghit hii ni moja, yani ni tafsir bil mithal. Matawaghit wako aina nyingi. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye A'lamul Muwaqqi'in ametaja kwamba ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu, yani mtu kuvuka mipaka, kila kitu kilichovukiwa mipaka kwenye kuabudiwa, kwenye kufuatwa, kwenye kutiiwa, hicho chaitwa taghut. Taghut. Na man ubida min dunihi wa huwa radin, atakayeabudiwa yoyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akaridhia, basi huu ni taghut. Kwa sababu gani twasema na yeye akaridhia? Ili atoke Isa ibn Maryam, kwa sababu Isa ibn Maryam pia yuabudiwa, lakini hayuko radhi. Kwa hiyo yeye si taghut. Anayeabudiwa na akaridhia kule kuabudiwa, huyu ni taghut. Na yaingia tafsiri nyingi kwenye taghut. Hata mwenye kulingania kwenye ibada ya taghut pia yaingia kwenye utaghut. Mwenye kulingania, yani duatu dalala, pia waingia kwenye utaghut. Kisha akataja hadithi hii ndefu inayotaja saba al-mubiqat. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اجتنبوا السبع الموبقات, jiepusheni na mambo saba yanayoangamiza. Almubiqat yani almuhlikat. Ijtanibu sab'a almubiqat min wabaqa yabiqu, wabaqa yabiqu na yaubaqu. Yani hii ni katika fi'il ambayo yaingia katika fa'ala yaf'ilu na fa'ala yaf'alu, kwenye sarfu yaingia kwenye milango yote miwili. Wabaqa yaubiqu na wabaqa yabiqu na wabaqa yaubaqu. Mudhari yake ni yabiqu ama yaubaqu. Almubiqat yani wabaqa ay halaka, almubiqat venye kuangamiza, almuhlikat. Jiepusheni na madhambi saba ama mambo saba yanayoangamiza. Kisha akazitaja kwa tafsil sallallahu alayhi wasallam, faqal ashirka billah, yajuz ashirka billah na yajuz ashirku billah. Kisema ashirka billah itakuwa ni badali ya as-sab'a, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, yani wa nazo wahunna ashirka, ijtanibu shirka billah wasihra. Naweza pia kuwa ashirku itakuwa ni khabar limubtada'in mahdhuf taqdiruhu hunna, hunna ashirku billahi wasihru, kwa ni sawa kwa dhamm ashirku na ashirka. Ashirku billah ya kwanza ni shirk, na hii ni kubwa zaidi. Ya pili as-sihr, uchawi, na hii ndio mahallu ashahid, uchawi. Na Ameitaja uchawi baada ya shirk kwa sababu hili mara nyingi amelifasilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuhusisha, kuonesha kwamba uchawi pia ni katika shirk. Uchawi pia ni katika shirki, lakini amelihusisha sallallahu alaihi wasallam kuonesha ni kubwa, isije likavuliwa likaonekana si chochote, mtu akafikiri shirki peke yake ndio kubwa, lakini asihr, uchawi pia ni jambo kubwa ambalo ni katika almubiq, ni katika mubiqat. Tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuwa nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha isipokuwa kwa haki, yani kwa haki, kama wazinifu waliooa ni haki kuuliwa, alioua ikiwa yuko chini ya sheria ya Kiislamu yuauliwa, hii ni haki kuuliwa. Lakini kuua nafsi ambayo si haki kuuliwa, hii ni katika madhambi makubwa. Wa aklu riba, na kula riba. Na kula riba, kula hapa bimaana akhdh, yani kula si bimaana kula. Yani mtu akachukua mali ya riba kisha akajenga nyumba akasema lakini ilokatazwa nkula, mimi sijakula ninajenga. Ndio kula. Yani kula ni ya kusanya namna zote za kuchukua ile riba, vovote utakavyoitumia ni al-isti'mal, vovote utakavyoitumia ile mali basi wewe ambao umekula. Hata Kiswahili pia ni hivyo hivyo, yani utasikia mtu yule yuala mali za watu, sio kwamba nzito ya tumboni, anjengea, afanya shughuli zake, amekula mali za watu. Kwa hiyo ni kula bimaana kutumia. La sita fasil kwenye masala kwa sababu si mlango wake. Ama almuhim yafahamika riba kwa ufupi, kuna riba alfadl na riba an-nasia. Riba alfadl na riba an-nasia. Riba alfadl ni riba ya kuzidi na riba an-nasia ni riba ya kuchelewesha. Hadithi ya Ubada ibn Samit kwenye Sahih Muslim, aldhahabu bildhahabi walfiddatu bilfiddati wash-sha'iru bish-sha'iri walburru bilburri walmilhu bilmilhi والتمر بالتمر فإذا اختلفت هذه الأجناس فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Yani hizi asnaf saba alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahabu kwa dhahabu ama fidda kwa fidda, hizi ni kwenye thamania, mutlaqu thamania kama walivyosema Shafi'ia na wengineo, asli wote wanarudi kwenye thaman. Alafu kuna mat'umat, yani illa kwa ufupi, illa ya riba ni mbili. Illa ya riba ni mbili, imma iwe ni thaman ama iwe ni ta'am. Lakini Malikia wengine wanaona at-ta'am wal-iddikhar. Lazima ufahamu hizi ila za riba ndio utajua wapi yaingia riba na wapi haingii riba. Kuna vitu ambavyo ni katika amwalu ribawiya na kuna vitu ambavyo haviingii kwenye amwalu arribawiya. Yani kuna vitu haviingii kwenye riba abadan, hata vikageuzwa vipi haviingii kwenye amwal arribawiya. Yani pesa hizi makaratasi, makaratasi ambayo yaitwa pesa ni makaratasi aslan, sio? Lakini amepewa jina la pesa. Kwa hiyo yaingia riba kwa kuwa yana thamani. Illa ni thamani, illa sio kwamba zile karatasi. Wazi. Kwa hiyo yani mfano mtu sasa akachukua yale maelfu ya Kenya ya zamani yale ambayo hatumiki tena, mtu akasema nipatie hizo moja nitakupatia 10. Kuna riba hapo? Hakuna riba, sababu hayana tena thamani. Kwa hiyo illa ya kupita riba kwenye pesa ni nini? Ni thamani, si zile pesa zenyewe, kwa sababu hizi pesa zimepigiwa na yani hisabu ya nini? Ya dhahab na fidda. Ndio kwa kadri nchi inavyokuwa na dhahab nyingi. Kabla hapo ukisoma masala ya iktisad, waliosoma iktisad wafahamu, ama wasema economy, kila nchi ikiwa na dhahabu nyingi ndio ilikuwa ile pesa yao yafanya nini? Ya wajuu. Lakini sahihi wamegeuza pia petroli huisabika kama dhahabu. Petroli huisabika kama dhahabu, wenyewe ita aldhahabu al-aswad, ni aldhahabu al-aswad. Kwa hiyo ndio maana nchi ambayo ina petroli huwa ni nchi tajiri kwa ajili ya ile Petroli, umla yapigiwa na pale. Nchi ikiwa haina dhahabu, haina fidda, haina petroli, huwa yashuka. Na sasa kwa nini fidda imeshuka sana? Kwa sababu haijawekwa kwenye thamani ya dhahabu na petroli, ndio maana fidda kila kukicha yashuka. Fedha ni rahisi. Almuhim, kwa hiyo dhahab na fidda ndio asli ya thamani. Kwa pesa yoyote yapigiwa thamani ya dhahabu, ndio maana ikawa yaingia riba. Kwa hiyo ile thamani ilionayo ndio yafanya iingie riba. Ingekuwa haina thamani, ingekuwa hakuna riba. Na kila pesa ya nchi ni jinsi tofauti, kila pesa ya nchi ni umla tofauti, kwa sababu pesa ya nchi fulani wameiwekea thamani yao na pesa ya nchi fulani wameiwekea thamani yao. Kwa hiyo hizi ni jinsi mbili tofauti. Ndio maana hakuna riba kwenye kufanya nini, kwenye kubadilishana pesa. Mfano kama watu wanafanya dola kwa pesa nyingine, hakuna riba ya alfadl. Riba iliyoko pale ni riba annasia, riba nasia, yani yafaa watu wakibadilishana pesa iwe yadan biyad, nipe nikupe, sio umpate mtu dola, bwana nataka unipatie pesa ya Kenya, anipatie hiyo kabisa, nitakuletea kesho. Haifai, hiyo ni riba, hiyo ni riba, haifai. Yafaa pale pale, nitakupatia kesho, basi njoo nazo kesho kisha nikupe, nipe nikupe. Na vile vile mtu akikopesha, yani mathalan umemkopesha dola leo, je afaa ailipe baada ya mwezi kwa thamani ya wakati ule ama kwa thamani ya wakati ule uliomkopesha? Usahihi ni kwa thamani ya wakati ule uliofanya nini, uliomkopesha, sio kwa thamani ya wakati ule uliopo, kwa sababu wakati ule uliopo inaweza kupanda sana, itakuwa ni riba, itakuwa na hapo kuna ile riba, itakuwa kullu qardin jarrat naf'an fa huwa riba, kila mkopo ambao utaleta manufaa basi hiyo ni riba. Almuhim, na kwenye nyingine ni almat'umat, vyakula, at'am ama al-iddikhar, sio chakula chochote, maana chakula ambacho hakiwezi kuekwa kikakaa, kama michicha, haingii riba ndani yake, hakuna riba ya mchicha. Wazi? Si kwa sababu hakuna iddikhar, hakuna iddikhar, yani ni chakula ambacho chaweza kuekeka, ku lugha nyingine sijui tutasemaje, yani kuwekwa kustokiwa. Chakula ambacho chaweza kufanywa stocking, hichi ndicho chaingia riba, ala khilafi baina almadhahib. Almuhim yarudi kwenye ta'am. Ta'am hapa nitaje masala muhimu, nimekumbuka tu. Tayib, kukopesha credit Safaricom ni riba ama si riba? Kwa hizi illa nilizozitaja tu haraka haraka bila tafsili. Illa ni thaman ama ta'am, chakula. Kukopesha credit ni credit ile kama credit ina thaman? Haina thaman, ina manfaa. Tofauti baina manfaa, bei ziko aina tisa, bai'ul manfaa bil mal, bai'ul mal bil manfaa. Almuhim ile ina nafa. Credit huwezi kuchukua ile credit ya Safaricom ile shilingi 50 ukaenda sokoni mpatie viazi vya shilingi 20 na tomato ukampatia credit, amaweza? Kwa sababu ile si thaman, ile ni kitu kilichobeba manfaa ya kupiga, ya kuwasiliana na manfaa ya kutuma ujumbe. Wazi? Yenyewe kama yenyewe si 50, ni manfaa ya shilingi 50. Ile credit si shilingi 50, ni kitu kilichobeba manufaa ya thamani ya shilingi 50. Bimaana watu wa Safaricom ile credit ya 50 wakisema wataiuza 60, sema ni riba? Ni bidhaa. Ile credit ni bidhaa, si thaman. Tayeb. Kwa hiyo ukinunua credit Umenunua nini? Kwa nini pesa? Sio? Tayib, credit ya shilingi 50 ukainunua kwa shilingi 45. Ama ukainunua kwa shilingi 55 mathalan. Hapa kuna riba? La, hakuna riba. Kwa sababu hii ni bai'ul mal bil manfa'a. Kwa hiyo qawlan wahidan, nisirefushe, qawlan wahidan. Kwa ila zote za riba, kukopesha credit haingii kwenye riba, si kwa mlango wa mbele wala mlango wa nyuma. Haingii kwenye riba aslan abadan, wala hakuna hata illa moja yenye kuonesha dalili ya kuingia kwenye riba. Mushkila ni watu huona, lakini imezidi, watu waona kila kunapozidi basi riba. Lazima ziangaliwe dawabit za kisheria. Na Safaricom hukuambia zile tano ni interest, lakini Safaricom mwenyewe anasema Safaricom hawatupangii sheria. Sheria ya Kiislamu ishapangwa, si Safaricom. Safaricom hawajui sheria za Kiislamu. Hata wakisema ni interest, la, si interest. Kwa hiyo kukopesha credit haina shida. Na mfano wake ni masala ya bai'u taqsit, hire purchase. Hire purchase, yani ununue kitu kaambiwa hichi kitabu ni shilingi 200 mathalan, lakini ukinunua kwa polepole utalipa mathalan kila siku ama kila wiki shilingi kadha, zitakuja 250. Zimezidi ngapi? 50. Hii pia si riba. Kwa nini? Kwa sababu umechukua kile kitu ukanufaika nacho kabla, yani kwa hiyo ile 50 iliyozidi amekuuzia yale manfaa, umenufaika na kile kitu chake. Kwa hiyo kama kodi fulani, mfano gari wataka kuinunua, lakini bwana, kabla sijainunua mimi nataka niikodishe kwanza. Kwa hiyo yale manufaa wayalipia kwa ile kodi, alafu ukija ukinunua lipa tena kamili. Kwa hiyo ni yale manufaa ulionufaika nayo yakakufanya ile pesa izidi. Kwa hiyo ile pesa umenunua yale manfaa. Hii ni bei iko inaitwa bai'ul mal bil manfaa. Yani umwambie mtu bwana, hii dari yako ama hii sakafu yako, mi naomba nianike nguo zangu, nitakulipa kila mwezi pesa kadhaa. Ni jaiz, ni bai'ul manfaa bil mal. Ama mimi bwana, hili shamba lako najua iruhusiwi kupita, lakini ruhusu shortcut hii, mimi nataka kuwahi hapa kwenda kazini, nitakulipa kadha. Manfaa ya kuuzia manfaa. Kwa hiyo haya purchase na mfano wake kukopesha credit ni katika bai'u almanfaa bil mal, si katika riba, haingii kwenye riba. Almuhim, si mlango wetu, tumefika mbali. Wa aklu mali alyatim, na kula mali ya mayatima. Nimalize hizi hadithi. Na pia kula mali ya yatima ni kuchukua mali ya yatima kwa aina yoyote. Watawalli yawma zahfi, na kukimbia siku ya vita. Yani watu safu mbili zikipatana, haifai kukimbia. Maajabu wale wanaolingania ukhawarij, fujo, wakasimama barabarani watakupambana na serikali, kisha ikirushwa tear gas wakimbia. Sasa ni jihadi ya vipi hiyo? Hiyo ni tawalli yauma zahfi. Simameni, msikimbie. Si ni wanaume, simama, haifai kukimbia kwenye vita. Sawa, shangaa vituko vao, fujo, washika vijipanga vao na visu vya kukata tomato, eti watakupambana na serikali. Sio akirushiwa tear gas moja tu wote watawanyika. Hii ni tawalli yauma zahf. Wallahu almusta'an. Ya saba, qadhfu almuhsanat alghafilat almu'minat, kuwatupia uzinifu almuhsanat, wanawake waliojihifadhi. Wengine wakasema alahrar, lakini sahih alafifat. Alghafilat almu'minat, alghafilat ambao yani hata hawana fikra ya uzinifu. Alghafilat, wameghafilika sana hilo jambo lililorushiwa nalo. Na haya hapo utasikia watu wakisema mitaani, hawa wanawake wanaovaa majalbabu na maninja ndio wazinifu wakubwa. Yani ili waonekane waovu, wao ndio mafasika, waonekane wazuri. Hii ni qadhf. Bahati yako hauko chini ya sheria ya Kiislamu, lakini ungekula mboko zako. Qadhfu almuhsanat alghafilat almu'minat, sharti iwe ni waumini. Hizi ni sharti. Na Ikiwa mtu atafanya jambo hili sawa sawa ni mwanamume ama mwanamke, basi iqabu yake Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Mtu akamwambia mwanamke yule ni mzinifu, kisha asilete mashahidi wanne kuthibitisha kwamba ni mzinifu, walimshuhudia hasa. Na ushahidi wa simu hauchukuliwe. Ushahidi wa simu si ushahidi. Simu haiwi ushahidi kwamba hata video, video si ushahidi. Video haiwi ushahidi kwa sababu video inaweza kutengezwa. Kwa hiyo kwenye Uislamu ni ushahidi wa macho, umuone nyote wanne. Na sheria kwa nini imeweka hivi? Ili kuhifadhi a'rad za Waislamu, kuhifadhi ardhi ya Waislamu. Na haijawahi kutokea kwenye sheria mzinifu kusimamishiwa hadi kwa kuwa alionekana, abadan, kwa sababu ni ngumu. Saa ngapi mpaka umuone wewe uite watu wanne mashahidi wote wamuone? Sielewa, haliwezi. Ndio maana haijathibiti kwenye sheria ya Kiislamu kwamba mtu alisimamishiwa haji ya uzinifu kwa kuonekana. Wote ni iqrar, wote walisimamishiwa haji, amekiri mwenyewe kwamba mimi ni ya Rasulullah, nimefanya kadha. Mtume ampatia time, wewe nenda. Yule mwanamke aliyokuja akaambia wewe nenda kafikirie vizuri. Akaja, ya Rasulullah, nimezini, nenda hata na mimba hii ya uzinifu, nenda paka uzae. Kaenda paka akazaa. Hanshazaa, nisimamishie hadi. Imethibiti iman, hakubadilika. Nenda kanyonyeshe. Akaenda, alipomaliza, nimerudi Mtume, nisimamishie hadi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamishia hadi kwa iqrar. Almuhim, walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi 80. Hiyo ya kwanza. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, wala msikubali tena ushahidi wao. Watu wa aina hii wenye kutupia watu zina hawafai kuchukuliwa ushahidi wao abadan. Kisha wa ulaika humul fasiqun. Lakini mbele Allah sema nini? Fa in illa alladhina tabu. Hii illa alladhina tabu yarudi kwa nini? Wakitubia yafutika nini? Fajliduhum 80 jalda haifutiki, hata akitubia atakula mijeledi 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, yafutika kwa tauba. Yani maana mtu akitubia shahada yake tuichukue? As-sahih min aqwali ahli al-ilmi la, haifutiki. Illa alladhina tabu, yafuta hii jumla ya mwisho tu, wa ulaika humul fasiqun. Si mafasiq tena, si mafasiq, lakini ushahidi wao hauchukuliwi abadan, hata akitubia. Mtu mwenye kufanya qadhf hachukuliwi ushahidi wake hata akitubia, itabaki hivyo hivyo, ni adhabu, watu wasifanye tena mambo kama hayo, na ushahidi wake hauchukuliwi tena na riwaya yake haipokelewi tena, mtu ambaye yafanya qadhf. Tayib, wa qadhfu almuhsanat alghafilati almu'minat. Na kisha tumalize hizi hadithi mlango. Wa an Jundub radhiyallahu anhu marfu'an qal haddu as-sahiri darbatu au darbuhu bisayf. Marfu'an wa sahih annahu mawquf, ni mawquf kwa Jundub. Jundub radhiyallahu anhu, na hu si Jundub bin Abdullah al-Bajali, huu ni Jundub al-Khair. Jundub wako wawili, huu ni Jundub ibn Bukair al-Azdi al-ma'ruf bi Jundub al-Khair, si Jundub bin Abdullah al-Bajali. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haddu sahir darbuhu bisayf, hadi ya mchawi ni kumpiga kwa upanga, ni kumkata kichwa. Na Jundub al-Khair, Jundub ibn Bukair al-Azdi alikuja kwenye majlis akaona mchawi yafanya yale mambo ya kiini macho yale, yani kuna mtu anketi mkubwa wa majlis, alikuwa ni majlis ya Al-Walid ibn Yazid al-Fasiq. Sasa yule Walid ibn Yazid ameketi, kisha kuna jamaa zake pale Kuna mchawi pale yuachukua kile kichwa yuakitoa kichwa cha Walid kisha yuakiregesha. Chaona mambo hayo, yani wale kini macho takhayulat. Tanakumbuka kiwa dogo kwa shule kwa wale wenyewe waitwa magic ilionekane ni mzuri, wachawi. Wakuja watu wa magic, watoto wapo shilingi 10 10 kwenda kuangalia magic. Msiruhusu watoto kwenda kuangalia mambo haya, ni kuwafanyia yani tahyini lile jambo, yani kuonesha lile jambo si chochote. Ndio utapata mtoto wacheze wenyewe wafanya magic, naye atakufanya vituko vituko vya uchawi, lakini wenyewe wasema wafanya magic. Hii ni kumkuza mtoto kwenye tabia za kichawi chawi, si tabia mzuri. Kisha mwisho akiwa mchawi utamlaumu, wakati ulimfundisha kutoka mdogo kwenda kuangalia magic, kumwangalisha sijui hizi sinema ama movie za yani uchawi uchawi, lakini kwa jina la magic. Onekane ama baba yacheza na mtoto wake, njoo nikufanyie magic. Wamfundishe uchawi mapema, usimfundishe mtoto mambo ya kichawi chawi. Kwa hiyo akamwona huyu Al-Walid ibn Yazid ameketi, kisha yule mchawi atoa kichwa kisha yuakiregesha. Jundub ibn Bukair akaja na upanga akafuta kile kichwa cha mchawi, akaambia sasa kama kweli aregeshe chake. Regesha chako sasa, siweza kuregesha vichwa, hakirudishe hichi chako. Akamua. Ni waongo, wewe utaregesha, utatoaje kichwa kisha ukiregeshe? Si kuna yani ndio maana chaitwa kini macho, au wengine wasema kisiri macho. Yani kuna siri ya haya macho, wafanywa takhayulat, wewe huoni. Yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a, ni takhayulat kwamba huyu amefanya kadha wala hajafanya. Kuna mambo yao wanaofanya wenyewe na tamtamat zao wanazozungumza, kuna maneno wazungumza, basi kwafanyika vituko vituko, wengine hawaoni isipokuwa wao, uchawi. Kwa hiyo Jundub akaja kwenye ile majlis akamwangalia, oh, huu ana uwezo wa kutoa kichwa kisha akakiregesha. Akamfuta chake kisha akamwambia, mwambie na kiregeshe chake. Akamua kwa istidlali hii kwamba haddu sahir darbuhu bisayf, kwamba mchawi yafaa akatwe kichwa. Pia kataba Umar radhiyallahu anhu, aliandika barua kutuma kwa wale maumal ambao wako kwenye miji tofauti, aniqtulu kulla sahirin wa sahira, uweni kila mchawi wa kiume na mchawi wa kike. Qal faqatalna thalatha sawahir, tukasema tukaua. Hadithi ya Bajala ibn Abada qal faqatalna thalatha sawahir, tukaua wachawi wa kike watatu. Sawahir ni jamu, ni wazni ya fawaid, ni jamu ya sahira. Sahira hii ni jamu ya al-inath, fawaid, sawahir. Kwa hiyo tukaua wachawi wa kike watatu. Watatu, subhanallah. Hii kuonesha wanawake wingi ndio wachawi, wanawake wingi ndio wachawi. Pia imesihi kwa Hafsa radhiyallahu anha annaha amarat biqatli jariyatin laha saharatha, kuna mchawi alimfanyia uchawi Hafsa mtoto Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, akaamrisha auliwe. Na la shak hii yote ni baada al-amri min wali al-amr. Uchukui hukumu kwa mikono yako baada ya kupata idhni kwa kiongozi, si jambo la mtu yoyote. Haina maana kwamba kuanzia leo ukiona mchawi umuue. Hili ni jambo la fali rudishwe kwa kiongozi. Kiongozi ndio atatoa hukumu, si mtu yoyote ikakithiri ufisadi kwenye ardhi na watu kuuana, la. Faqutilat, akauliwa yule mchawi, akauliwa yule mchawi. Na ukiziangalia hizi hadithi hakuna istitaba, hakuna istitaba kwamba tubia. Mchawi wauliwa hata akitubia, hata akitubia basi tauba yake ni bainahu wa baina rabbihi. Yani mchawi akijulikana yuwafanya uchawi, ni uchawi gani wa kuuliwa? Ala khilafin baina ahli alilm, wakasema ni uchawi ule ambao yuaua, ama ni uchawi ambao tunayaqini yuwatumia mashaitani.
Akasema nikiwa ni uchawi ambao sio kutumia mashaitani wala uchawi wake si wa kuua, basi ni katika kabairu dhunub, na yuambiwa tubie ama yuapewe adhabu ya kufungwa, ama hakimu ataangalia adhabu ya kumpatia, lakini hauliwi. Lakini ikiwa Muislamu atakuwa yuwafanya uchawi, yuwatumia mashaitani, basi huyu hadhi yake ni kuuliwa hata akitubia. Wa intab, akitubia toba yake ni baina yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hikma? Kwa nini mtu ashatubia na auliwe hivyo hivyo? Kwa sababu ile madhara bado yako kwa watu. Yani mfano mtu ni mchawi na imethibiti kwenye uchawi wake alimfanya mtu paka akawazimu paka akafa, ama aliua. Wewe unaje mtu yule bado akibaki kwenye ardhi, wale familia yule aliyouliwa atasikia uchungu, huu bado yatembea na babangu alifanya nini? Alikufa, ama jamaa yangu fulani huwa alimuua, huwa alimtia wazimu na bado yatembea tu. Inaweza kuleta ufisadi mkubwa kuliko ule ambao waondolewa. Ndio sheria ya Kiislamu ikaweka kwamba mchawi ikithibiti kwamba ni mchawi, hata akatubia, basi wafaa kuuliwa. Lakini hii ni hukumu ya nani? Ya kiongozi. Wajua mushkila wale khawarij maskini husoma vitabu hivi vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabu Tauhid, kisha wakaelewa kwa fahamu zao wao bila jamu baina nusus. Ndio kapata watu utasikia sehemu fulani mchawi ameuliwa, kaangalia Waislamu wana hadi huwa fauliwe. La, hisi yenu. Hii ni hukumu yafaa iregeshwe kwa kiongozi. Kwa ikiwa watu wako kwenye nchi ya sheria ya Kiislamu, basi ndio hadi hupelekwa kwa kiongozi. Kiongozi ataamrisha akatwe kichwa chake ili kuondosha mafsada kwa umma, hata akitubia. Hata akitubia. Mfano wake ni mwenye kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu akimtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam huuliwa hata akitubia. Hata akitubia huuliwa. Mtu akimtukana Allah akitubia yuachwa. Na Allah hauliwi, Mtume huuliwa. Kaif? Mtu akimtukana Allah kisha akatubia, Allah hayyun daimun la yamut. Kwa hiyo ni bainahu wa baina rabbihi, ni bainahu wa baina rabbihi, Mola wake yupo, akitaka atafanya nini? Atamsamehe, na kama hajamsamehe yajua yeye, sisi hatujui. Madamu amemuomba msamaha, basi tuwaachia wao wawili, yeye na Mola wake. Lakini mtu akimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hayuko, Mtume hayuko, Mtume ashakufa. Kwa hakuna wa kumsamehe isipokuwa Mtume mwenyewe. Kwa akitubia ni bainahu wa baina rabbihi, lakini sisi lazima sheria ni kukatwa kichwa kwa sababu haijaanguka haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haki ya Mtume haijaanguka. Angekuwa hai mwenyewe akamsamehe khalas, lakini madamu hayuko hatuwezi kuangusha haki ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo atauliwa, alafu atapambana huko mbele mbele, atajuana na Mola wake na Mtume siku ya Kiyama. Wallahu ta'ala a'lam. Sahha an Ahmad. Sijamaliza. Almuhim, imesihi pia kwa al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, yani ni hizo hizo hukumu zilizotangulia za masala ya kuwa wachawi. Sahha an dhalik an thalatha min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba waliua wachawi. Pia imesihi kwa al-Imam Ahmad kwamba asema imesihi kwa watatu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliua wachawi. Sahihi ni hiyo Bajala na hadithi ya Bajala na hadithi ya Hafsa na hadithi ya Jundub bin Bukair al-Azdi. Wallahu ta'ala a'lam.